بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، صلى الله على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال تعالى في محكم تنزيله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى: وما صاحبكم بمجنون. أما بعد، tumefika baada ya darasa hizi za sira, yani baada ya kuzungumzia mambo yanayohusiana na hijra kwenda Habasha na namna ya kurudi, yani waliorudi na tukapata baadhi ya mafunzo katika yani viswa vilivyotokea au mambo yaliyotokea wakati huo. Inshallah leo tutaendelea katika sira kuzungumzia iftira ya Makureshi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iftira yani kumzulia zulia, wao walimtungia tungia baadhi ya mambo. Manake Makureshi sasa walipoona kuwa hawawezi tena kumdhuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Abu Talib amemprotect, amemlinda, yuamlinda sana sana sana, hawawezi kumfikia. Khalas, ikawa hawajui wafanyeje. Basi wakaketi wakakubaliana, wakaketi na Al-Walid bin al-Mughira. Huyu Al-Walid bin al-Mughira alikuwa akimsifu kuwa ni mtu hakimu, ana hikma, na mara nyingine hata sisi katika zama tulizoko utaona watu wengine waona kuwa makafiri fulani ndo ana akili, lakini kama tunavyojua siku ya kiyama watakuja wataulizwa, je, hawakuja alam yaatikum nadhir, je hamkupata nyinyi wenye kuonya? Hao hao makafiri watasema lau kunna nasma'u au naqilu, lau ungekuwa twasikia au twatia akili twafikiria. Yani ambapo sisi kwa sasa tutasema sijui magenius sijui nini, lakini mtu yoyote ambaye hana dini, akili yake haimpelekei kufahamu kwa Uislamu ndo haki, basi mtu kama huyo akili yake hata awe ni genius vipi, bahati yake mbaya. Almuhim ni kuwa wale makureshi wakaenda kwa huyu Al-Walid bin al-Mughira, waketi nao, akawaambia huyu bwana, angalia sasa hivi ni msimu ambao kuna Waarabu watakuja, ufud, yani magurupu ya Waarabu yatakuja hapa kuitwaje Maka. Watakuja ima ni kwa ajili ya haji au kwa ajili ya biashara ndogo ndogo. Sana ni msimu wa haji, watakuja Waarabu kutoka sehemu tofauti tofauti. Sasa bwana, lazima muketi mujipange, mujue mutasema nini kuhusu huyu Muhammad, kwa sababu washasikia habari zake. Sasa huyu Al-Walid bin al-Mughira yuwaambia, washasikia hawa Waarabu, washasikia nini habari zake. Sasa watakuja na wataziulizia na watakuja kumuuliza nani huyu, asema nini, yuadai nini. Sasa lazima muketi mukubaliane, mutasema nini nyinyi mkija mkiulizwa, sio Waarabu waje mutofautiane, huyu aseme ni majnuni, huyu aseme ni mrongo, huyu aseme sijui ni mchawi, huyu aseme ni mshairi. Yani mkitofautiana rai zenu, mkitofautiana akwali zenu, wale Waarabu watajua nyinyi warongo, na wataenda wakutane wamfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii itakuwa wadhuru nyinyi. Basi wale Waarabu wakasema haya, yani wale makoreshi wengine wakasema sawa, kweli rai nzuri. Yule Al-Walid bin al-Mughira akachagua mmoja pale akamwambia mmoja katika wale yani makureshi wazee, akamwambia angalia, wewe hebu sema ile rai utakayosema wewe ndo sisi tutaifuata, manake wewe ni katika watu wa hikma. Lakini wale wengine makureshi wakasema la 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 la, bali wewe ndo utupe rai. Basi wakakaa wakafikiria wakafikiria, mwishowe wakaanza kuulizana, je, tuseme huyu ni kahin, yani kuhani, huyu ni kuhani? Akasema Al-Walid bin al-Mughira la, huyu si kuhani, na mtu yote akimsikia moja kwa moja atasema nini? Yeye si kuhani. Kwa hivyo afadhali tusiseme kuwa yeye nini? Ni kahin. Akasema basi tuseme ana wazimu huyu. Waliyadhu billah. Wakasema Al-Walid bin Mughira akasema la, mtu mwenye wazimu hawezi kusema maneno ambayo yamepangika kama vile, maneno mazuri kama vile. Hatuwezi. Tusiseme kuwa ni majununi. Na huyu twamjua, maneno yake yavutia watu, atakuwa vipi ni majununi, atakuwa vipi ni mtu ana wazimu? Haya, ikaja rai ya tatu. Je, basi tuseme yeye ni mshairi? Kusema la, Maanake mkisema ni mshairi mtaambiwa nyinyi mna washairi wazuri kuliko yeye, hebu leteni shairi zenu tuone. Kwa hivyo tusiseme kuwa yeye nani? Yeye ni mshairi. Je, tuseme yeye ni mchawi, ni mtu mwenye kufanya sihri? Akasema la, sisi tunajua kuwa huyu hafanyi sihri, itwaje sihri, afwan. Tunajua hafanyi sihri, na watu wakimuona pia watajua kuwa huyu hafanyi nini? Hafanyi uchawi, hafanyi sihri. Sasa basi wakaketi bado wao wenyewe washauriana washauriana washauriana, mwisho akasema angalia, wallahi maneno yake huyu bwana yana utamu, ile Qur'ani ni tamu. Sisi katika zama zetu hatufahamu Kiarabu kisawasawa, lakini utaona mtu ambaye hata si Mwarabu kabisa hafahamu ile Qur'ani, lakini yuaipenda kuisikia, na kila anavyoisikia utaona yuaipenda zaidi. Kila mtu yani yuwapumbaika na Qur'ani na hatujui Kiarabu. Ama wale ambao wanaojua Kiarabu kwa kiwango fulani yani, labda wamesoma balagha na nini, wakisikia ile Qur'ani wanasikia raha sana kwa ile balagha iliyoko na ile lugha inayotumika. Sasa wakati huo je, wakati ambao wao wenyewe walikuwa wapigiwa mifano kuwa ni wazuri katika Kiarabu, wanafahamu Kiarabu kisawa sawa. Basi huyo Al-Walid bin al-Mughira akasema, bwana, hii Qur'ani au maneno yake huyu Muhammad yana utamu na yana pumbazo, yani wewe ukianza kusikiza hutaki kuacha. Ukianza kusikiza hutaki kuacha, na maneno haya yake hauwezi kuleta maneno mengine juu ya maneno yake. Sisi na ufasaha wetu na ushairi wetu na nini hatuwezi kupata maneno tukaja tukaleta na yaka, yani asema ya'lu wala yu'la alayhi, asema maneno yake ya'lu wala yu'la alayhi, maneno yake yeye ndio yanakuwa juu ya maneno mengine na hakuna maneno mengine yanaweza kuja yakawa juu ya maneno yake huyu Muhammad. Lakini kitu chochote na afwan si lakini kitu chochote tutakachokisema kitu chochote tutakachokisema, tukisema huyu ni majnuni, tukisema ni sahir, tukisema ni mshairi, kitu chochote tutakachokisema mimi najua ni batil. Kitu chochote tutakachokisema sote tunajua kuwa hilo jambo ambalo tutasema nini ni batil. Lakini bora zaidi ama jambo la karibu zaidi tuweza kusema huyu ni mchawi. Kwa sababu gani? Tukisema kuwa ni mchawi watu watamuogopa, wataogopa, huyu tukenda kumsikiza. Manake tukisema ni mshairi, basi twendeni tukamsikize tumuone vipi. Tukisema ni majununi, tumsikize maneno yake, majununi haina. Lakini tukisema ni mchawi, basi watu watamuogopa, hawataenda kwake, manake wajua huyu atatufanyia nini? Uchawi, waliyadhu billah. Akamwambia khalas, sasa sisi tutaachana kutoka hapa kuanzia leo. Yoyote atakayekuja kutoka nje ya Maka, sisi tutasema huyu ni mchawi, tutasema huyu ni mchawi. Bas ikawa Makureshi kazi yao ni hiyo. Walikija wale Waarabu wengine wakija wanapeleka maneno yani, wasema huyu bwana kuna mmoja hapa aitwa Muhammad amedai sijui utume na nini na nini, ni mchawi, maneno yake ya kichawi na nini na nini. Ukimsikiza ataku nini? Atakufanyia uchawi, yani atakufanya khalas, utampenda, utamfuata. Khalas, ikawa watu kidogo waogopa ogopa, mpaka Abu Talib yani akaudhika yani na jambo hili, mpaka akaogopa kuwa labda wale Waarabu waweza kujumuika katika kumpinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka akatunga kasida. Kasida yenyewe inaitwa Lamia. Miongoni mwa abiati za kasida tutataja kidogo tu, akisema walamma raaitu alqauma la wudda indahum waqad qata'u kulla al'ura walwasaili. Na miongoni mwa abiati zingine asema a'udhu bi rabbin nasi min kulli ta'inin alaina bisu'in au milhin bibatili au mulihin afwan au mulihin bibatili wa man kashaha yas'a lana bimaibatin wa min mulhigin fi ad-din ma lam nuhawili. Naam, yani kiufupi asema mimi nilipoona hawa watu hawana wud, hawana urafiki wowote, niliwaona hawa watu kuwa hawana urafiki wowote, hawana wud, hawana mapenzi yoyote, na wanatumia ndia zote kutuchafua chafua. Miongoni mwa abiati ile beiti tulizozitaja za pili na ya tatu, asema najikinga kwa Mola wa watu kutokana na yoyote ambaye atatuharibia jina, min kulli ta'in alaina bisu'in, yani ambaye yuatukana sisi ama yuatusema sisi kwa mambo mabaya au mambo ambayo ni ya batil, na najilinda kwa Mola wa watu. Tamam. Na kwa mtu yoyote ambaye yuatembea tembea kututia sisi aibu, na mwenye kutueleza ama kueneza kuwa dini yetu iko kwa namna ambayo sisi hatuko, yani kueleza mambo ambayo sio almuhim.
Yani akatunga hizi abiati, na miongoni mwa abiati kuna abiati nzuri sana kuwa amemsifu, yani kwa kumsifu, ambazo za msifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wakati huo huo pia akaeleza ule urongo na iftira za nani, za Makureshi. Naam. Lakini katika jambo la kushangaza ama jambo tuseme la kufurahisha ni kuwa basi hao Makureshi ilikuwa manake wakiketi njiani, zile njia ambazo watu wapita pita, wale mahujaji wapita pita, basi waketi wakiambia, bwana angalia huko kuna mtu aitwa kadha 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 kadha, musende mkamsikiza ni mchawi, musende. Sasa ikawa wao wakusudia kuharibu jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kwa sababu hii sasa wakaeneza, yani kuwa wao kila wakimwambia mtu bwana kuna mtu pale aitwa kadha kadha kadha, yuadai kadha, yeye ni mchawi. Kuna mtu aitwa fulani adai utume, yeye ni mchawi. Kwa kueneza hivi basi ile habari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaenea zaidi. Yani manake hata Waislamu wangetaka kueneza dawa ya Bwana Mtume wasingeweza kwa ile namna ambayo Makureshi wamesaidia. Basi ikawa Waarabu sasa wamemjua, wamesikia habari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na si yeye Mtume wala si Waislamu walioieneza ile habari, bali ni Makureshi wenyewe. Mpaka watuambia wa makaru wa makara Allah, wao wampanga mipango yao, wampanga panga vitimbi vyao, na huku Mwenyezi Mungu pia akapanga mipango yake. Wallahu khairul makirin. Na Mwenyezi Mungu ndo mwenye kupanga kisawasawa, yani ndo mwenye vitimbi vya kisawasawa, akipanga ndo kunapangika kisawasawa. Kwa hivyo tutapata funzo pia katika hili kuwa zile zile tabu au kule kule kupingwa ambapo walipingwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mipango aliyopanga makafiri, Mwenyezi Mungu hata hakumwambia Bwana Mtume fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi, lakini kule kuenezwa ama kule kutukanwa na Makureshi ndio ikawa njia ya kueneza dawa ama risala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Mpaka hapa inshallah tutakoma, kisha katika darasa ijayo tutazungumzia katika kusilimu kwa Saidina Hamza, na labda inshallah pia tutaingia katika kusilimu kwa Saidina Umar bin al-Khattab. Wa sallallahu ala Saidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.